Hello, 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 hello.
Joe Biden ni kama amezaliwa upya. Amekuwa na siku nzuri ambayo kwa kiwango fulani imewashangaza hata wafuatiliaji wa siasa za Marekani, hususani ndani ya Democrat, kwani wengi walimuona hana jambo jipya na ni mtu wa kushindwa. Lakini sasa ameibuka upya akinyakua ushindi katika majimbo 9 kati ya majimbo 14 dhidi ya Bernie Sanders. Ushindi huo sasa unamfanya Biden ajiamini kuwa atapeperusha bendera ya Democrat dhidi ya Trump Novemba mwaka huu. Amenyakua ushindi wa kura za ndani ya chama katika jimbo muhimu la Texas baada ya kuneemeka pia na ushindi wa majimbo ya Massachusetts, Minnesota, Alabama, Tennessee, Oklahoma, Arkansas na majimbo muhimu ya North Carolina na Virginia, huku Sanders akishinda katika majimbo matatu pekee ya Colorado, Utah na nyumbani kwao Vermont. Sasa inasubiriwa matokeo ya jimbo muhimu la California ambalo ni kubwa kuliko majimbo yote Marekani kwa wingi wa wajumbe 415 wa mkutano mkuu wa mwezi Julai, likifuatiwa na jimbo la Texas. Biden ana wajumbe 402 dhidi ya 314 wa Sanders hadi sasa. Ili kushinda na kuteuliwa na chama, mgombea anahitaji kuwa na kura 1991. Hivyo kura za California ni muhimu mno.
But we're going to win because the people understand
Tunachohitaji ni siasa mpya ambazo zitaleta tabaka la wafanyakazi katika vuguvugu la kisiasa, ambazo zitawaleta vijana katika vuguvugu letu la kisiasa, na ambalo ifikapo Novemba litatengeneza idadi kubwa ya wapiga kura watakaojitokeza katika historia ya siasa za Marekani. Na kama kuna mgombea mwingine katika mbio hizi ambaye anatumia mamia kwa mamilioni ya dola, tutamwambia hapa Marekani huwezi kununua uchaguzi. Hivyo nina furaha juu ya hapa tulipo. Tumetoka mbali, mbali kweli.
political history.
Wakati masuala yakionekana kumnyokea Biden, Sanders amezungumza na wafuasi wake. Joe Biden mwenye umri wa miaka 77 ni makamu wa rais wa zamani wakati wa Rais Barack Obama na ana ushawishi mkubwa katika majimbo yenye idadi kubwa ya Wamarekani weusi, kundi ambalo ni muhimu katika ushindi wa mgombea anayewania urais. Awali aliwahi kugombea ndani ya chama chake mwaka 1988 na 2008, lakini hakuteuliwa, japo sasa anaonekana kuwa na matumaini makubwa. Florian Kaijage, Azam News.